Ilikuwa inanipeleka mzuri, lakini hakuwa analipa kila siku. Hakuwa na alikuwa ndiye ananyang'anya mtu.
Ananyang'anya mtu.
Eh.
Mshahara na kunyang'anya.
Si ndio?
Yote ananyang'anya.
Eh.
Na ulikuwa unakaa aje?
Si hivyo tu hivyo. Unang'ang'ana tu pole pole.
So ulikuwa unakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa tu Gongo Mongo.
Na unafanya kazi wapi?
Ah, nilipotea sasa, si nilienda mahali pengine.
Ukaenda mahali kwingine.
Eh.
Huyo bosi alikuwa anakunyima mshahara na wewe ulifanya muda upi?
Ah, nilifanya miezi 4 hapo.
Miezi 4.
Eh.
Hakukulipa?
Alikuwa ananilipa moja moja.
Moja moja?
Eh.
Na unafanya kazi kila siku?
Eh.
Ilikuwa kazi gani hiyo?
Ilikuwa kazi nyingine, alikuwa tulikuwa tunapokea mchanga.
Ehe.
Eh.
Kutoka hiyo kutoa chini ama hiyo mchanga?
Ah, kuweka korori.
Ai, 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 hiyo kazi ngumu na ulipwi.
Eh.
So kumbuka, imagine just boss kama yule ananyang'anya wafanyikazi mshahara kama yule. Ati analipa leo, kesho hapana, leo. Karibu tena mpenzi mtazamaji pale popote ulipo, kumbuka kwamba ni World Boss Show again. Na hiyo nilikuwa nakwambia kwamba itakuwa inaanika mabosi wakatili ambao wanadhulumu wafanyikazi wao. Na siku ya leo tuko na kijana yetu ndani ya show, na ni kijana mdogo sana pia amedhulumiwa na bosi wake. Nataka tujue amedhulumiwa aje, kivipi, alifanyiwa nini akiwa kazini pale. So mpenzi mtazamaji, pale kama huja subscribe, endelea kusubscribe tukingojea ndugu yetu akiwa ndani ya show yetu. Ndugu yangu, mambo?
Poa sana.
Eh, unaweka hapa karibu hapa.
Ah.
Ukaje?
Eh, mimi niko fiti.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Kennedy.
Unaitwa Kennedy.
Eh.
Ah, umesema ya kwamba umeajiriwa kazi.
Eh.
Umeajiriwa kazi.
Eh.
Ah, na hii kazi uliajiriwa lini?
Niajiriwa after form 4.
After tu form 4 ukaajiriwa kazi. Ya, na hii kazi yake ilikuwa inakupeleka aje?
Ilikuwa inanipeleka mzuri lakini hakuwa analipa kila siku. Hakuwa na alikuwa ndiye ananyang'anya mtu.
Ananyang'anya mtu.
Eh.
Mshahara na kunyang'anya.
Si ndio?
Yote ananyang'anya.
Eh.
Na ulikuwa unakaa aje?
Si hivyo tu hivyo. Unang'ang'ana tu pole pole.
So ulikuwa unakaa wapi?
Mimi nilikuwa nakaa tu Gongo Mongo.
Na unafanya kazi wapi?
Ah, nilipotea sasa, si nilienda mahali pengine.
Ukaenda mahali kwingine.
Eh.
Huyo bosi alikuwa anakunyima mshahara na wewe ulifanya muda upi?
Ah, nilifanya miezi 4 hapo.
Miezi 4.
Eh.
Hakukulipa?
Alikuwa ananilipa moja moja.
Moja moja?
Eh.
Na unafanya kazi kila siku?
Eh.
Ilikuwa kazi gani hiyo?
Ilikuwa kazi nyingine, alikuwa tulikuwa tunapokea mchanga.
Ehe.
Eh.
Kutoka hiyo kutoa chini ama hiyo mchanga?
Ah, kuweka korori.
Ai, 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 hiyo kazi ngumu na ulipwi.
Eh.
So kumbuka, imagine just boss kama yule ananyang'anya wafanyikazi mshahara kama yule. Ati analipa leo, kesho hapana, leo kesho hapana. Na imagine kijana anajimudu, anajiamusha, alafu boss kama yule anamnyang'anya mshahara wake. Wewe ukiwa pale una feel aje? Na sasa wewe ulitoka pale ulichukua jukumu lipi kama wewe kijana? Weka hapa.
Niliamua nitafute kazi nyingine ndio nijikimu kimaisha.
So ukasema tu hiyo mshahara ikae huko, akae nayo.
Na nikamwachia.
Ulimsamee?
Nilimsamehea.
Eh?
Na nikamsamehea.
Ukamsamee.
Eh.
Hata licha kama alienda na hizo
Hizo zenye alienda nazo nilimpea.
Ulimpea tu aende nazo.
Eh, na nikamsamehea.
Eh, uko na roho bwana. Uko na roho. Uko na roho. Lakini sasa uko kazi nyingine.
Eh, sasa niko kazi nyingine.
Na hii kazi unaona inakupeleka aje?
Inanipeleka vizuri sana.
Bosi wako ako poa?
Eh.
Anakulipa poa?
Eh, na marupurupu kwa wingi.
Na marupurupu kwa wingi.
Eh.
Yaani kutoka kwa hiyo mchana unapata marupurupu kwa wingi.
Eh.
So, wewe huyu bosi wako unaweza mwambia nini pale kama anakufanyia mazuri yote? Unaweza mwambia nini pale anakutazama pale?
Eh, naweza mwambia asanti. Naendelea kushikilia vijana wadogo kama sisi.
Aendelee kushikilia vijana kama wewe.
Eh.
Unaona ni bosi ambaye wewe mtafika naye mbali. Na huyo kijana mwenye akapo nje mwenye anang'ang'ana juu ya hana kazi, unamwambia nini?
Huyo kijana mwenye ananiangalia, usikufe moyo, ng'ang'ana.
Ah, ng'ang'ana.
Kazi haiwezi kupata hapo mahali huko. Amka kutafuta.
Amke kutafuta. Leo akinyang'anywa leo asiache kazi.
Eh.
Kama ulinyang'anywa ukatafuta ingine sasa uko sawa.
Eh.
Yeah. So unapata kwamba kama uko hapo kijana mazee, amuka. Ni wakati wako sasa wa kuamuka. Make sure that unaamuka ung'ang'ane. Hakuna kitu inakuja kwa sahani kwa meza kama uchang'ang'ana. So you must toil before you get that thing. So make sure that you toil ndio upate kitu yenye unatafuta. So manze, ukiwa pale jipatie imani. Ona kijana yetu ako hapa. Hata licha ya kunyang'anywa mshahara, yeye hakugive up akasema, "Eh, wacha kazi ikae." Yeye aliendelea
Kutafuta.
Si ndio? So mazee, na huyo unasema hao vijana wamedhulumiwa wengine. Unaambia nini? Unaambia nini hao?
Tulikuwa, unajua sikudhulumiwa peke yangu, tulikuwa wengi. Hadi si mimi niliacha kazi peke yangu. Tuliacha na wengi. Eh, na wengine walirudi lakini Wengine tu kurudi kama mimi.
So unaambia aje wenye hawakurudi au wengine unawaambia nini hao? Unawaambia nini?
Waendelee kutafuta kazi ingine, wasitegemee mtu mmoja.
Wasitegemee mtu mmoja, si ndio? We expand their mind, ha? Wa expand their mind mazee, msitegemee kitu kimoja. Kama ndugu yangu alinyang'anywa na akarudi, pia wewe mazee, ukinyang'anywa leo, kesho tafuta ingine, utapata kazi ingine, au sio?
Yeah.
Mazee, hii imekuwa ni show pap mazee, kijana yetu ndani ya show mazee, tumefurahia sana na najua tutakuwa tunafuatia tuone mambo yanaendaje. Sawa sawa, tutakuwa tunaanika hao mabosi wote hapa.
Yeah.
Mzee akikufanyia ambayo tunamleta tunamtandika hapa, mambo yanakuwa shwari, si ndio?
Kabisa.
Akulipe mshahara kama ni aje. Sawa sawa mazee, nimeshukuru sana Kennedy, nimeshukuru sana na tupatane wakati mwingine, au sio?
Asante.
Karibu sana eh.